Hey guys, mambo. This is mchana, so good afternoon. Good afternoon guys. Leo tunasafiri. Mimi na Imani only. Mimi na Imani tunasafiri, tunaenda Mwanza. Tunaenda Mwanza. Yay. By the way, jana nilikuwa nimeenda salon, nilikuwa nimeenda kusuka but sikufanikiwa. Yeah. Kwa nikaisha tu kuosha nywele na kunyoosha. I hope my best friend ameniambia tutaenda kusuka huko. Ameniambia tu nikifika tutafika Mwanza. Sasa hivi ni tunaondoka huko saa 1 usiku kuelekea Sirari. Sirari ni boda ya Tanzania na Kenya. Ambayo ukivuka Sirari unaingia Tarime, which is Musoma. Yes, ni Musoma. Then from pale mimi ndo nitaelekea Mwanza because my destination is Mwanza. So, yeah. Kwa hiyo hapa najiandaa. Nishajiandaa, Imani nimeshamwandaa mapema. Yuko zake. Sijachukua kibanio kingine. Okay. Napata kibanio changu hapa. Okay. Okay. So, Imani nimeshamwandaa, my son yuko hapo kwa jirani anacheza tu na wenzake, hata ile kama anasafiri. Okay, and mimi ndo nilikuwa namalizia kuandaa vitu. Tushapaki, tumepaki muda. Okay, it's okay. By the way, mmeona mvi zangu. Okay, by the way, mimi nina mvi kitambo. Na mvi kitambo tu. Anyways, so nitasuka huko nikifika, nimebeba na hizo rasta zangu huko nimenunua. I hope, but nikiona pia kwamba unajua kama mambo itakuwa mengi tu, it's not, I really am I'm prioritizing spending time with my family. Na niseme niende kukaa sehemu nikasuke, hapana, I really miss them. Kwa hiyo mimi the important thing ni kuspend time with my family, with my best friend, with mama mdogo Aziza, with Mziwanda, with my children, yani hiyo. Kwa hiyo kwa kweli sina time ya kusema sijui kwamba niende saluni nikakae huko siku nzima. No, it's not that important. But you know nitafukuzwa tu na mama Doto niende saluni. Anyways, so tunaenda Mwanza and I'm so happy. I'm so happy. Na leo siku sijalala, kama vile ukiwa shule ukiwa unaambiwa sasa unasafiri. Imani hata yeye kila saa namwambia tunaenda Mwanza, tunaenda Mwanza, naweza kumuona Auntie Chela. Tunaenda kwa bibi kijana, hata haelewi. But yeah, mtaona kina Fau. I really miss my family. I really miss them and I'm so excited. I'm so excited. Focus on me. I've not vlogged for a while. It's because I have a business now. You know, I'm still trying to figure, I'm still trying yani kufigure vitu out with my business. I don't know if you know, but I have a freezer now. Yo, yeah, na hiyo papai la Imani. Yeah, but I have a freezer. We'll talk about it maybe when I'm back. And nimejaribu. It's kinda full. It has stuffs. Yeah. Which Baba Mani will be selling. Order zikitokea atakuwa anampa tu rider apeleke. Anyways, so I'm so happy jamani. I'm so excited. I'm going home. I'm going home. Nilikuwa nimechoka by then, nilikuwa nimechoka outside of Nairobi. So I'm so excited. And I don't know how will it be. Last time nimesafiri na Imani, mara ya mwisho tumesafiri ni tusafiri January pia December, lakini December ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri na Imani. Alikuwa na miezi 3. Tulienda Moshi, tulipitia Tarakea. No, yes, tulipitia Tarakea and it was so smooth.
And people are telling me it's because alikuwa mdogo, kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake ni kunyonya na kulala. Right now kaka anaheka heka, anaheka heka. Na mama mwambia heka heka basi mpaka watoto wa majirani kuna siku wanaambia, mama ni Imani anaheka heka. Anaheka heka sasa hivi. He wants them to walk, anataka siriri, anataka ni kusimama, anataka ni kukaa hivi. Anyway, so ndio maana nimejaribu labda tusafiri usiku, maybe he's going to sleep. Hata kama tutafika boda ya Sirari kwenye, by the way, did I introduce myself? Hi, my name is Aika and I vlog and I talk a lot and I love talking. See you guys, if you're new here, welcome to my channel. Okay, so tutafika Sirari, ya boda ya Tanzania na Kenya kwa upande wa inaunganisha hiyo Sirari ni upande wa Kenya na Musoma. Okay, so nikifika kuna mtu hapo Sirari atanisaidia. Anyways, nikifika hapo I'm off to Mwanza. Itakuwa kama masaa 5. Then nitafika Sirari kwenye saa 10 alfajiri asubuhi ama saa 11 tutafika hapo. Ya passport zetu, kila kitu kiko packed, everything is good. By the way, ngoja nione chakula cha Imani. Imani hapa na chakula chake. Chake ninamwekea huku. Maji nitanunua tu ya kununua. And yeah, kijiko nimeshaweka, atakula kabla hajaondoka. I will ask my neighbor amlishe kwa sababu yeye akilishoga na mtu mwingine na anakula chakula chote anamaliza, lakini mimi anakuwa ana concentrate kwenye nyonyo, kwenye nini, kwa hiyo nataka ale ashibe. Ale ashibe. Na pia I wish kwamba nifike town mapema. Nimewekea hiyo hii smoky, nataka nile. Okay, I wish nifike town mapema ninunue. Nilikuwa nataka ninunue pia, nilikuwa nataka nibadilishe hela town ili niwe na hela Tanzania kabisa mkononi, because sina sim card yangu ya Vodacom kama mnajua. I once said I know my best friend. Kwa hiyo sini, by the way, nachukua ka pen niandike namba ya my best friend kwa sababu nikifika nikishavuka border kuingia upande wa Tanzania sina tena sim card, itabidi ni kwenye gari nikikutana na mtu nimuombe, nikifika niambie nikifika wapi nimwambie, anakuja kunipokea, anakuja kutupokea. And yeah, I'm so excited. And I don't know how will this journey be with Imani, because right now kaka ana heka heka. Anyways, come along with me. Nimetoka kumpelekea Imani chakula chake, nimekuta amelala. And sana nawaza sijui hiki ndio chakula tu ninachoenda nacho. Nawaza hii papai sijui ni nani leo ale kwenye maki tunatoka hapa kwenye hapa nyumbani tunatoka kwenye saa 10. Nawaza sijui ni mnanilio papai lake atakula because choo pia kama namuona kama anasumbuka. Kuja niambieni. Let me tell you this boy embarrassed me. Kuna siku I was nilikuwa nafanya presentation. Nilikuwa nafanya presentation on Zoom. Yeah, online. And this boy was pooping beside me. I was like, I was talking. Then I had to say, excuse me. Thank God. Wale watu ni watu wakubwa, ni they are mature. Anyway, yeah, choo kinamsumbua, yani anakuwa anafanya hivyo. That's why hata amekula, kuna kipande amekula asubuhi. Hii kipande nilikuwa nataka mimi nimpe labda saa 1 pale kabla tuondoka. Nimpe kipande, ngoja, yeah.
Acha tu nikisage na hichi nimwekee kwenye kinanilio hiki ndio atakuwa maana sasa hivi akiamka atakula hicho chakula chake kabla hajatoka hapa. Alafu saa 1 kabla gari haijaondoka atakula ili papai. Yeah. But the mothers, unajua kuna some mothers wananiambiaga, hey, mwanangu hataki kula, embu try someone else amlishe. Mimi imani ndio anakula lakini hali seriously, lakini akiwa na kisha na mtu mwingine, watu wengine akimlisha anamaliza chakula, unaambia chake iko hapa amemaliza, anamaliza. Lakini ikiwa ni mimi hali serious, yani anajitupa kwanza hivi, anajitupa huko sasa hivi anajua kujitupa, anajitupa kwenye nyonyo huku, si akifanya hivi ni nyonyo liko hapa. Kwa hiyo he's so serious, but nashukuru Mungu the whole day leo nisema leo yote atalishwa tu na jirani ili vyakula vyote amekula, hata kwenye basi nisianze kushautiana na mtu ama mtu hey, tuanze kushautiana a a. Yaani safari ikianza hapo iwe he's full. Yaani amekula ameshiba. Maana pia asipokuwa ameshiba anakuwa anasumbua. Okay? You feel? Akiwa ameshiba asumbua, yaani anaweza yaani akachila, akashangaa, akanini, yani hivyo, but akiwa hajashiba anakuwa ananisumbua, anasumbua sumbua tu, ama analialia, ana complain. So yeah. Hapa ngoja nimalizie hapa kukiosha hiki na niliyoblendia sasa hili papai likae vizuri. See you later.